Juzi kati bwana, wakati tunazungumza na bibie Fahyma au Fayvanny, tulikuambia pia kwamba moja kati ya kitu ambacho ukitizama vizuri hapa kinaonekana ni kama bidada imekuwa ngumu kidogo kwa upande wake kumove on. So tukajaribu pia kutaka kujua wewe mtizamo wako kwa upande wako, lakini anyway leo pia bibie Fahyma amefunguka ukweli wake kutoka moyoni, ni jinsi gani anachukulia mapenzi yake na Rayvanny pamoja na Paula wa Kajala. So imekuwa muda mrefu watu wengi hamjasikia mtazamo wake na ni nini ambacho yeye anakiona kwenye mapenzi ya wawili hawa, yani Kajala, Paula mtoto wa Kajala. Na kwa upande wake pia yeye, je, kuna mtu anadate naye mpaka sasa hivi au bado yuko single? Hapo katikati kuna sekeseke lilijitokeza na ni Ibra nadhani alitaka kuchafua kidogo hali ya hewa kutokea Konde, kwa sababu Ibra alitumia nafasi ya wawili hawa kugombana. Nadhani kuna kitu, kuna tension ambayo yeye mwenyewe alikuwa anaitafuta, so alichukua picha ya bibie Fahyma na kuamua kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na watu wengi sana mkawa shocked kwamba inawezekana eti Fahyma na Ibra tayari wana date. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho mimi kwa upande wangu niliona watu wengi ama raia wengi, mafansi wengi hamkupenda na hamkuwa tayari kuona Fahyma na Ibra wana date, kwa kumaanisha kwamba pia Fahyma ni mkubwa kwa Ibra, kwa sababu pia Ibra anafikiri mpaka tunaanza kumfahamu Fahyma tayari tulikuwa tunamfahamu, si mkubwa kivyo, lakini kwa sababu tayari yuko na familia na nini, na Ibra ni kijana ambaye tunamuona since anaanza hizi mbanga za kupambana kimuziki, so ikawa kama haikai vizuri sana. Lakini leo bibie amefunguka ya kwake kwamba ni kwa namna gani au vipi. Sasa before sijaendelea kuzungumza sana na tusichoshane, nafikiri natakuwa nikufahamisha ni kitu gani ambacho amezungumza Fahyma, na je, yuko tayari kuendelea na mapenzi na mwanaume mwingine au atasubiri? Nadhani tunaelewana vizuri. Nilikwambia pia imekuwa na inaonekana imekuwa ngumu kwa bidada kusahau haya yote na maisha yaweze kuendelea, kwa sababu ni kama alizama sana kwenye penzi yeye pamoja na Rayvanny, na kuna time ameizungumza kwamba hafikirii kama Vanny Boy Rayvanny anamchiti ama anamsaliti, na ndugu zangu mkasema hebu tuwe na tabia ya kuwa na akiba ya maneno, kwa sababu vitu huwa vinageuka. Nakubali Hussein Chichi uliandika okay, shout out kwako kwa kuitizama Gossip Unlock. Nakubali pia na Gilinya sehemu yote ambapo unaitizama JWSIP Gossip Unlock, Loz Loz mwanangu, lakini pia pole na majanga ambayo yamekuwa yanaendelea kwa upande wako. Jana pia nafikiri ulitabia kwamba tayari uko Shy Town au vipi? So God bless you, lakini pia kila laheri uweze kumaliza mambo ya msiba. Endelea kuitizama Gossip Unlock sehemu yote ambapo upo sasa hivi. Nafasi ya wewe kuandika chochote, uko huru kuniandikia chochote hapo chini, maoni yako pia kuhusiana na penzi jipya la Paula pamoja na mtu mzima bidada pamoja na Rayvanny. Lakini unaruhusiwa kumtia moyo Fahyma bwana, kwa sababu yeye alichokifunguka hatari sana. Rose Joeli, see you mwanangu, nimeona pia umeniandikia. Sakina Abdalla, nakubali pia kile kitu ambacho umekuwa unakifanya. Ni nini ambacho amefunguka Fahyma? Ngoja tuzame moja kwa moja na nikufahamisha sasa. Inawezekana pia wewe ulikuwa hautegemei Fahyma. Nafikiri mwanadada ambaye ni mfanyabiashara pia kama ulikuwa ufahamu, na ni modo maarufu hapa Tanzania, ali maarufu kama Fayvanny, amefunguka kuwa bado anamwamini sana baba wa mtoto wake ambaye ni Rayvanny. Huko aliko anapita kwa muda, ila kwake atarudi tu. Mimi najua, alisema hivi sasa hapa kwamba mimi najua baba wa mtoto wangu atarudi tu kwangu. Kiufupi sijawahi kuacheka huko aliko, hawezi kudumu hata kidogo. Amezungumza hivyo Fahyma. Kuna mshikaji anaitwa Malkia wa Nyegezi, sawa bwana, umeandika unaijua nguvu ya Paula wewe au vipi? Kuna mshikaji pia hapa raia wamejaribu kumind sana. Kuna jamaa amesema mbona anakuwa kama ana uhaba wa wanaume hivi Paula huyo. Nafikiri washikaji hawajapenda. Anajulikana kama Chaga Collection. Amesema Paula unakuwa kama una uhaba wa wanaume dada yetu, kwani si wengine vipi? Alafu jamaa mmoja anaitwa Aristides Aristidius 1998 ameandika ina maana hiki ameandika matusi fulani hapa, inshallah mwanangu au vipi? Alikuwa anamaanisha sisi wengine hatujapewa, yani kwa nini sisi wengine tunaonekana kama Sijui niweke vipi, lakini anyway, shout out kwa Kwani Studios. My Byton ameandika maybe, na Matabula Jose ameandika mama alishapenda. Sasa hilo dudu la huyu jamaa sijui la hatari sana. Matusi yamekuwa mengi mtazamaji, tuishie hapa kwa leo, lakini itoshe pia wewe kuniandikia maoni yako kupitia ukurasa wa Gossip Unlock, na mimi pia nitafanyia kazi. Naitwa Samba, time chache ninarudi hapa.